Hii ni Baraka 1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka 1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zote mbili, andika tu Baraka 1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Watu kadhaa wakiwemo wanabunge wa Ensemble ya Moïse Katumbi wakamatwa wakishirikiana na Alliance Fleuve Congo M23. Ituri. John Kihimba aliyekuwa chini ya ulinzi kwa tuhuma za kushirikiana na M23 aachiwa huru huko Ituri.
Na nasi kupitia grupu letu la Baraka 1 TV Worldwide Supporters kwa ajili ya kuichangia Baraka 1 TV kusonga mbele. Pia ungana nasi kwenye grupu letu la Baraka 1 TV Info ili kupata habari zetu za moto za kila siku. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Tuanze na hizi kamata kamata ambazo zinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuanze na maeneo ya Ituri ambako John Kihimba alikuwa chini ya ulinzi kwa tuhuma za kushirikiana na M23 aachiwa huru. Vyombo vya usalama vya Komanda vilivyoachilia Jumanne hii Machi tarehe 5 mwezi wa 3 2024 John Kihimba, mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la CRADO, Resolute Associative Coalition for the Defense of Human Rights, alikamatwa Jumamosi Machi 2 katikati ya mji wa Komanda, kilomita 75 kutoka mji wa Bunia katika eneo la Irumu. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia la Kongo mjini Ituri, Luteni Jules Ngongo, tafsiri yake ni sehemu ya utaratibu wa kisheria. Idara za usalama zilitaka kujua uhusiano wake na rais wa zamani wa CENI Corneille Nangaa. Ilikuwa ni swala la kumpigia simu huyu ili kujua ndani na nje habari tulionayo, na leo aliachiwa huru bila masharti. Hii ni kawaida kabisa. Tumezingirwa, tunaweza kuwa na habari na lazima tutafute wengine ili kuthibitisha au kukanusha habari husika. Msemaji wa jeshi huyo Ituri alikariri kuwa rais wa zamani wa CENI anachukuliwa kuwa adui tangu alipotangaza vita dhidi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nangaa ametangaza vita dhidi ya jamhuri na anakuwa adui moja kwa moja. Mtu yeyote anayependa amani, anayependa maendeleo ya nchi lazima aingilie kati Nangaa bila hata makubaliano ya serikali au hata mkuu wa nchi. Luteni Jules Ngongo amependekeza kuanzishwa kwa mifumo ya kuwafichua watu wote wanaoshirikiana na maadui wa amani na maendeleo nchini DRC. John Kihimba alishukiwa kushiriki katika vuguvugu la Corneille Nangaa Alliance Fleuve Congo baada ya kuchapisha picha kwenye ukurasa wake wa Facebook, picha iliyopigwa Kisangani akiwa na rais wa zamani wa CENI Corneille Nangaa, ameeleza Christopher Munyanderu, mwanaharakati wa haki za binadamu anaishi Kamanda huko maeneo ya Ituri. Hii ni Baraka 1 TV. Goma. Watu kadhaa wakiwemo wanabunge wa Ensemble ya Moïse Katumbi wakamatwa wakishirikiana na Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Vikosi vya kijeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo viliwasilisha Ijumaa hii Machi 8 kwa DEMIAP wanaodaiwa kuwa washirika wa waasi wa M23 katika eneo la mashariki mwa DRC. Kibuya Sabini Tumaini ambaye ni mwajiri, mhamasishaji na anayesajili watu ndani ya M23 na RDF anayeishi Goma aliajiriwa na Bahati, mwanachama hai wa M23 na RDF, ambapo anasimamia fedha ndani ya kitongoji cha Bunagana. Anatuhumiwa kuwa na mawasiliano ya kudumu na baadhi ya makamanda wa FARDC ambao uchunguzi wao unaendelea. Mwanachama wa chama cha siasa cha Ensemble na mbunge wa jimbo katika Kivu ya Kaskazini. Anawasiliana na Anderson, Mnyarwanda anayeishi Kigali. Anaajiri kutoka Goma na Bwana Anderson anakuja kuchukua waajiriwa kutoka uwanja wa ndege wa Goma, haswa katika Kihero, ili kuwezesha kuingia nao nchini Rwanda kwa njia za siri. Hope anakiri kuwa ameahidiwa kuwa makamu wa gavana wa Kivu ya Kaskazini.
Punde tu baada ya kutekwa kwa mji wa Goma na waasi wa M23, ndio maana amekuwa akifanya nao kazi ili kuwasaidia kuanguka kwa mji wa Goma. Mazungumzo yaliyonaswa yanathibitisha kwa rangi nyeupe na nyeusi kwamba mashambulizi ya Kishishe yalikuwa na mchango mkubwa kutoka kwa Hope kwa ajili ya Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF. Aliwatumia baadhi ya wanajeshi wa FARDC ambao ni Salomon Balingeli, tayari ni kanali ndani ya M23 na RDF anayeishi maeneo ya Rutshuru. Mirenge tayari ni kanali ndani ya M23, Kanali Musa na John, hawa bado wengine hawajajulikana. Bwana Alio Ongera Allen, mbunge wa jimbo la Kivu la Kaskazini, Bwana Kambale Nzodero na Ephraim Kabasha, hawa ni waendesha pikipiki ambao wanasaidiana nao kuweza kupeleka vifaa mbalimbali na kupeleka habari katika sekta zao mbalimbali. Imani Bahibika waliokamatwa na Muhindo wakiwa katika maficho ya msako wa jeshi la taifa FARDC. Mheshimiwa Muhonga Mafukulo Seril aliyetekwa na Hope, mwanachama hai wa M23 anayeishi Goma na pia ni mshauri na mtaalamu wa utalii wa mazingira katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, naye pia amekamatwa kwa kushirikiana na M23 na RDF ya Rwanda. Hii ni Baraka 1 TV.
Est un moto-taximan à leur service et le quatrième est un conseiller expert en tourisme au gouvernement provincial du Nord Kivu, neveu de l'un des députés provinciaux et recruté par ce dernier. Tous ont été appréhendés à Goma, au Nord Kivu, et acheminés manu militari à Kinshasa. Il s'agit de, si je vous appelle, vous avancez. Kibuya Sabini Hope, c'est lui l'homme orchestre. C'est lui le plus grand recruteur, nous allons revenir là-dessus. Venez ici. C'est l'homme orchestre du groupe. Je dis que c'est un échantillon parce qu'il y a d'autres qui sont là et qui seront présentés les moments opportuns. Il n'y a pas qu'ici, même dans d'autres services. Le deuxième, qui est aussi député provincial, c'est Aliongera Alain. Il est là. Et nous allons vous les détailler par la suite. Le troisième, c'est Imani Baibika Gabriel. Et le quatrième, c'est Mwongia Mafukulo Cyril. Le cinquième individu, originaire du Sud Kivu.
Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kututizama na kuendelea kushare, kusubscribe na ku comment Baraka 1 TV. Rajab Kiza Kabonga.